Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi alikuwa na mazungumzo na ujumbe kutoka Chuo Kikuu cha Al-Mustafa kutoka nchini Iran Ikulu Zanzibar. Ujumbe huo uliongozwa na balozi wa Iran nchini Tanzania Hussein Alvandi Bahinei ulikutana na Rais Mwinyi ikiwa ni mwendelezo wa mazungumzo kati ya rais na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdollahian yaliyofanyika Ikulu Zanzibar Agosti 26 mwaka huu, yakiwa na lengo la kukuza ushirikiano kati ya nchi mbili hizo kupitia sekta ya elimu, afya, sayansi na teknolojia, viwanda pamoja na uchumi wa bluu.
Probably this will be the first sector of cooperation, because we had spoken about several sectors, including education, health, industries, and so on. But I think you have been fast enough, so I believe this will be the first sector of cooperation, and this will definitely lead to the other sectors to follow suit. So to start with, I want to thank the foreign minister for inviting us to Iran for an official visit. And thank you for informing me that the official request has already been sent. We are waiting to receive that.
Katika mazungumzo hayo, rais wa Chuo Kikuu cha Al-Mustafa Dr. Abbas alibainisha azma ya uongozi wa chuo hicho kushirikiana na serikali ya Zanzibar kuanzisha tawi la chuo hicho hapa nchini.
ما و عزیزانمون کشور زنگبار که روابط تاریخی طولانی وجود داشته میان ما و یک نوع احساس قرابت و خویشاوندی میان ما وجود دارد
Especially with respect to the relationship between Iran and Zanzibar, there is a historical relationship that we feel at home right now.
و ما به نحوی خود رو از یک خانواده حساب می‌کنیم.
We consider you as a family member of us.
جناب آقای دکتر پیرانی، رایزن فرهنگی جمهوری اسلامی ایران در تانزانیا و زنگبار.
Dr. Pirani is the cultural attaché of Islamic Republic of Iran in Tanzania.
Dr. Mwinyi alishukuru serikali ya Irani kwa hatua hiyo inayolenga kuimarisha ushirikiano uliopo kati ya nchi mbili hizo. Dr. Mwinyi alitumia fursa hiyo kupongeza uongozi wa chuo hicho kwa uharaka wake katika kuendeleza mazungumzo yaliyoasisiwa na Waziri Amiri wiki mbili zilizopita wakati viongozi hao walipokutana. Aidha, Dr. Mwinyi alibainisha utayari wa serikali katika kushirikiana na uongozi huo kuendeleza sekta ya elimu. Nikiripoti Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.